Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mtu kama hana Roho Mtakatifu atakuwa na roho chafu. Sasa maneno anayoyatoa, kumbuka maneno ni roho. Haleluya. Kumbuka unapoyasikiliza na kuyafanyia kazi, wewe kwanza unashtakiwa kuwa shahidi wa uongo. Kwa sababu gani? Hukushuhudia kile kitu kinatendeka pale, hukuona kwa macho yako, hata hujamruhusu Roho Mtakatifu kukupa uthibitisho kwamba hiko kitu ni kweli. Kwa hiyo unatoka katika nafasi ya kuwa mwana wa Mungu, kwa sababu neno linasema wote waongozao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo unaongozwa kwa maneno ya mtu ambaye hana Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema unaongozwa na roho chafu. Huo unakuwa ni mtego. Kumbuka Mungu anataka watu watubu, lakini watu wamepofushwa macho. Yale maneno ndiyo kazi yake. Unakuta mtu kweli hajaokoka, ila Mungu alikusudia aokoke. Sasa shetani anapomsikilizisha yale maneno, tayari anamtoa katika kusudi la Mungu. Badala ya kuchukua muda wake kupiga goti kuomba toba, Mungu anaendelea tu kusubiria. Lakini anachokiona ni watu ambao wanajihesabia haki kwamba fulani ndio wakufanyiwa 1 2 3, azifu au ni wasafi sana. Kumbe ghadhabu hiyo ni wao pia wamesababisha, na uko tayari kufanya lolote yule kiongozi afe. Imekuwa kama kile kipindi yule mwanamke aliyefumaniwa alipopelekwa kwa Bwana Yesu, wale walijiona ni wasafi. Ndio kama hiki kipindi, tangu Mungu ameachilia mapigo, kuna mtu hajaomba hata toba. Yaani hata walinzi wametoka katika nafasi zao. Umeacha wewe mlinzi kuacha chanda cha Mungu kikuongoze. Hautakiwi kuenenda kama watu wa ulimwengu wanavyoenenda. Wewe ndio umepewa mamlaka ya kufunga na kufungua waharibifu wote. Sio mapenzi ya Mungu mtu afe katika dhambi. Chanda cha Mungu ndicho kinachohukumu kwa haki. Wale watu baada ya kumleta yule mwanamke apigwe mawe kama sheria inavyosema, lakini Mungu Bwana Yesu Kristo kile chanda chake kikaandika katika ardhi. Ile ilikuwa ni hukumu ya haki. Ndivyo unavyostahili kutazama kwamba unapoenda kumshtaki mwenzako wewe pia huna dhambi. Alipomaliza kuchora, Bwana akasema ambaye anajiona hana dhambi awe wa kwanza kumpiga mwanamke jiwe. Sasa ni kama hivi sasa hivi Mungu analeta ujumbe, ambaye anajiona hana dhambi awe wa kwanza kusema neno, kutamka neno kwamba fulani aondolewe. Bado na wewe ni muuaji, utawezaje kumwambia mwenzako afe na wakati wewe mwenyewe hujasafisha makando yako? Ikija hukumu na wewe unapelekwa unachomwa moto. Sasa itafaidia nini? Kusimamia kushikilia makosa ya mtu kwamba huyu kafanya hivi kafanya hivi, badala ya kupiga goti kujitakasa na kumwombea yule mtu ili ajitambue. Lakini kuomba uombi, kazi yako tu, yani kila kukicha unasubiria tu uone yule mtu ameshakufa, uone yule mtu ameshaondoka hapa duniani. Unafanya nini mwanadamu?